Ilikuwa ni safari ndefu iliyofanywa na timu ya mpira wa miguu kutoka Hifadhi ya Taifa Serengeti wakiwa na nyuso za furaha kwelikweli kuelekea wilaya ya Butiama, kijiji cha Mwitongo. Lengo likiwa ni kudumisha ujirani mwema baina ya hifadhi na wanajamii. Kumbukwe kwamba asiyependa wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa kutambua hili basi, timu hii kutoka Serengeti National Park ilipata wasaa mzuri wa kutembelea makumbusho ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mara baada ya kufanya jambo hilo muhimu, walielekea katika uwanja wa mpira wa Butiama kwa ajili tu ya kushiriki mchezo wa kirafiki dhidi ya wenyeji wa eneo hilo, si wengine ni Butiama Football Club. Je, ungependa kufahamu nini ambacho kilijiri katika mchezo huu wa kirafiki? Fuatana pamoja nami Mc Imma tuweze kujua ni nini kilijiri. Asante sana. Let's go. Basi bwana, jezi zikavaliwa, kamba za viatu zikakazwa, soksi zikapandishwa, misuli nayo ikanyooshwa, mwili nao ukasema tayari kukabili mchezo. Uwanja ukafunguka, mashabiki nao wakasema kazi yao ni moja tu, shangwe ni la kumwaga uwanjani. Basi bwana, kipenga kikamuru mchezo kuanza. Hakika dakika 90 zilitumika kwa uzuri kweli kweli na kufanya mchezo huu wa kirafiki kuvutia, maana timu zote mbili zilikuwa ni za moto, tena ni za moto haswa. Maana nikitazama kipindi cha kwanza, timu ya Hifadhi ya Taifa Serengeti ilitawala kwa dakika 45 za mwanzo wa mchezo, ambapo walifanikiwa kupata nafasi nyingi za magoli na kufanikiwa kutikisa nyavu kwa goli moja tu. Punde si punde mambo yalibadilika katika kipindi cha pili. Kwani timu ya Butiama FC ilikataa unyonge na kubadili mchezo na kufanikiwa kuongoza magoli mawili mfululizo. Basi mechi ikazidi kuwa nzuri na ya kuvutia, hasa pale timu ya Serengeti National Park ilipochomoa goli na kibao kusoma 2-2. Hehe, bwana we, nikashindwa kuelewa sasa shangwe nyingi ziko wapi, huku ama kule? Dakika za jioni shangwe zikazima upande mmoja na kusikika upande mwingine wa mashabiki, kwani timu ya Butiama FC ikafanikiwa kuzitesa nyavu za mpinzani wake na kibao kusoma 3-2, yaani wenyeji magoli matatu na mgeni magoli mawili, na hapo ndipo mechi kutamatika. Wachezaji wakapongezana kwa kupeana mikono kuonyesha ujirani mwema na urafiki walionao. Kitaalam tunasema play fair, stay positive.
Ni tarehe 14 mwezi wa 6, ikiwa ni siku ya kipekee sana ambayo tulikuwa na mchezo wa kirafiki baina ya 40 Koma, hii ni timu ya Serengeti National Park, lakini pia tukicheza mubashara kabisa na timu kutoka Butiama, mji ambao una historia ya kipekee kabisa. Mwanzo tulianza na kutembelea mji wa Butiama kuzungukia makumbusho. Kama tunavyojua Butiama ni mahali ambapo amezaliwa na amekulia nguri aliyeongoza katika kutafuta uhuru wa nchi yetu Tanzania. Na siku ya leo sisi kama wafanyakazi na wakazi katika hifadhi ya taifa Serengeti tumekuja katika mji wa Butiama. Hii yote ni kwa ajili ya kuendeleza ujirani mwema. Siku ya leo uwanja wa Butiama kimewaka baina ya Serengeti National Park lakini pia Butiama. Yes, siku ya leo tumetoka 3-2, ikiwa Serengeti ni 2 magoli mawili, lakini pia Butiama wameongoza kwa magoli 3. Tutapata maoni kutoka kwa wachezaji lakini pia viongozi wa timu mbalimbali. Asante, endelea kutufuatilia. Mimi ni Mc Imma. Thank you.
Tunashukuru kwanza kabisa tunashukuru kwa ujio wenu katika kijiji chetu cha Butiama. Pili, tunawakaribisha sana na tumeenjoy kwa mchezo ambao umetokea na tumepata ushindi. Hii haimaanishi kwamba sisi ni wazuri kuliko nyinyi. Timu yetu ni changa, ndio tunaijenga, ila tumepata ushindani unaostahili na tunaweza kusema kwamba tumefurahi kwa ujio wenu na kuwa wawakilishi wazuri katika utalii wa ndani, kwa maana ya kuja kwenye makumbusho ya Mwalimu Nyerere na vitu kama hivyo. Lakini sisi wenyewe tunawaahidi kwamba tutajipanga na sisi tuje tufanye utalii wa ndani katika mbuga ya Serengeti, na tunashukuru, hakuna zaidi ya hiyo. Mchezo ulikuwa mzuri. Ukizungumzia mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, na timu yangu ilishambulia, kuna nyakati tulibadilishana vipindi, ila mwisho wa siku mpira ndio hivyo na matokeo matatu, sisi tumepata ushindi, basi tunashukuru.
Kwa majina naitwa Ajali Samuel Mtanga, ni mchezaji wa timu ya Mwenge.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Unauzungumziaje mchezo wa siku ya leo?
Mchezo huu kiufupi ulikuwa mzuri, wapinzani wamekuja vizuri, wamejipanga na sisi tumejipanga.
Sawa sawa.
Kikubwa tumezidiana mbinu, tukaweza kupata ushindi wa goli 3-2.
Okay. Sawa sawa.
Pia tuwapongeze wapinzani, wamekuja vizuri.
Na hayo ni maoni ambayo yametoka katika upande wa timu pinzani. Hawa si wengine bali ni timu ambayo tulikuwa tukishindana nayo Butiama, mji kijiji ambacho kina historia kubwa kabisa. Basi tumesikia maoni kutoka kwa timu pinzani na sasa naomba tusikie maoni kutoka kwa timu ya hifadhi ya taifa Serengeti. Karibu bro. Kwa majina unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Shemweta.
Naam.
Nikipenda kuzungumzia mchezo wetu huu, imekuwa ni safari moja nzuri sana kufika huku. Kwanza awali ya yote tuliweza kuzunguka kufika na kuweza kuangalia makumbusho ya Baba wa Taifa, lakini baada ya hapo tumepata muda wa kuja kujumuika na wenzetu katika hatua hii ambayo tunaona kabisa kwamba hili jambo linatuunganisha kama ujirani mwema, kwa sababu tunapokuja na kukutana na wenzetu inatujengea pia ile mahusiano mazuri kati ya hifadhi na ndugu zetu ambao wako nje ya hifadhi.
Sawa sawa.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, tumecheza vizuri, lakini kama ilivyokuwa kwenye mchezo kuna matokeo ya aina tatu: kuna kushinda, kuna kudraw na kupoteza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwetu sisi tumeweza kupoteza mchezo huu, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Pia umeonyesha ile fair play kama mpira unavyohitaji. Kwa hiyo sasa sisi ni mabalozi wazuri wa kuweza kuwashawishi pia na kwa wenzetu ambao wako nje ya hifadhi kujenga picha ile nzuri ya kwamba sisi tupo na wapo wanaowakilisha, si ndio?
Sawa.
Wapo wanaowakilisha kwamba sisi tupo na tunakuwa tunaishi na jamii zote kwa umoja, tunakutana kama hivi, tunacheza mechi, mchezo unaisha vizuri na hakuna shida yoyote baina ya watu wanaotoka nje ya hifadhi na walioko ndani ya hifadhi.
Sawa sawa.
Na ni jambo zuri na tunapenda na tungependa kuendeleza hichi kitu kwa sababu hichi kitu kinakuwa ni kitu kizuri na kinachotujenga kama timu ya Serengeti. Huu ni mwanzo, kupoteza ni mmoja ya mchezo.
Okay, nakushukuru sana mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia. Bwana, nimejifunza kitu kimoja kwamba hifadhi na watu wa jamii tofauti na hifadhi kwamba wana mshikamano, na hii imeonyesha wazi kabisa kwamba askari wa hifadhi Wako bampa tu bampa na wana upendo na wana nguvu na wana nia ya kujenga nchi yetu pamoja na wananchi. Tunasema tuzitunzeni mali asili zetu kwa sababu ndio urithi wetu. Hivyo basi michezo kama mchezo wa siku ya leo umeashiria kwamba tuna amani, lakini pia tuna lengo kubwa la kujenga nchi ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anaweza na ameweza tena. Basi tunakushukuru sana, endelea kuwa pamoja nasi. Sisi ni Serengeti. Jina langu ni Mc Imma. Karibuni, karibuni sana. Thank you.